Sisi wagonjwa wa Siko Seli, vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kutokana na hii semina ya leo ni kuenda katika jamii kuelimisha aidha wagonjwa au watu ambao sio wagonjwa wala sio waathirika wa huu ugonjwa wa sonona, kuwa huu ugonjwa hauambukizi bali ni wa kurithi na pia unaepukika kutokana na mbinu mbalimbali ambazo madaktari wanaweza wakawashauri. Hii ni kutokana na vinasaba tunavyobeba sisi. Mfano kama mimi mgonjwa wa Siko Seli nimebeba ugonjwa moja kwa moja, lakini kuna mtu mimi na wewe, kuna mtu mmoja kama wewe unaweza ukasema kwamba mimi sina Siko Seli, lakini una vile vinasaba au vimelea vilivyobeba huo ugonjwa, ambayo unaweza ukakutana na mtu mwingine ambaye kwa muonekano wako unaona hajaathirika chochote, lakini ana vinasaba, mkakutana baadaye mkaja kuathiri jamii ya baadaye ambaye ni watoto wenu, wakaja kuwa waathirika wa ugonjwa wa Siko Seli. Hivyo basi, kabla ya kuchukua maamuzi yoyote ya kimahusiano, sana sana ndoa, nashauriwa kwamba kwenda hospitali ili muweze mkapima mkajua mna vinasaba vya kundi la aina gani. Pia cha kuongezea, watu wasihisi unyonge kuwa na rafiki mgonjwa, ndugu, jamaa yoyote mwenye huu ugonjwa wa Siko Seli, bali wanatakiwa wampeleke kituo cha afya ili aweze kupata huduma endelevu. Msikae ndani, msijifiche ndani. Huduma zinapatikana hospitali yoyote, zahanati yoyote husika. Fika karibu na kituo cha afya ili uweze kupata huduma.